Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hujambo, karibu katika MCL Digital. Ni Julai 30 ya mwaka 2018, Jumatatu ya leo, kwa ajili ya uchambuzi wa magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kama ilivyo hata tunakuwa tunakuletea uchambuzi wa magazeti haya kwa habari ambazo zimechukua ukurasa wa mbele katika magazeti yote matatu. Na kama ilivyo ada, tunaanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa imefanyika jana na ni tukio la Frederick Sumaye kuzungumza na waandishi wa habari akiwaeleza sababu ambazo zimechangia Mwita Waitara ambaye ni mbunge wa jimbo la Ukonga baada ya kurejea CCM. Ni sababu zipi hizo na siri gani ambazo amejaribu kuzizungumza? Ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi unaweza kujua undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ambayo imechukua ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mwananchi ni habari ambayo inamhusu Mufti. Mufti ameweza kutoa wosia wake katika kifo cha Shehe Fereji mjini Mwanza, na amezungumza jana pia. Kwa hiyo pia habari hiyo unaweza ukaipata kwa undani zaidi kwa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine kwa upande wa gazeti la Mwananchi ni habari ambayo inahusiana na mwendelezo wa uteuzi. Ni mwendelezo na ni habari ya uchambuzi ambayo inahusiana na Kinondoni pamoja na fumbo ambalo linahusiana na uteuzi wa MRC ambao umefanyika. Kwa upande wa gazeti la Citizen, habari kubwa ambayo imepewa nafasi katika kurasa mbele ni ile ambayo inaeleza namna gani ambavyo taifa linakosa pesa kutokana na kukosekana kwa sera ya ushirikishaji wa makampuni ya ndani katika miradi ya miundombinu, miradi mikubwa ya miundombinu. Sasa ni kwa namna gani taifa na serikali kwa ujumla tunakosa mapato, tunakosa pesa. Ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi, ukipata nakala ya gazeti la Thecitizen unaweza kujua undani zaidi wa habari hiyo. Lakini kwa habari nyingine ambayo pia imepewa nafasi katika gazeti la The Citizen ni habari ambayo inahusiana na teknolojia ya China ambayo yenyewe ina uwezo wa kupunguza maambukizi ya malaria kwa kiwango cha 80%. Ni teknolojia ya namna gani na inawezaje kupunguza kiwango hicho cha maambukizi ya malaria? Pengine unaweza ukapata nakala ya gazeti la Citizen kwa undani zaidi wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ni ile ambayo inahusiana na mapungufu ya sheria. Ni kwa namna gani yanachangia au yanadhoofisha mapambano dhidi ya biashara ya binadamu. Unaweza ukapata nakala ya gazeti la The Citizen na ukajua undani zaidi wa habari hiyo kwa undani zaidi. Sasa tukiachana na habari hizo kwa upande wa gazeti la Mwananchi na The Citizen, kwa upande wa Mwanaspoti pia kuna habari ambazo zimesheheni na ni za uchambuzi zaidi, ni kuhusiana na mechi ya Yanga pamoja na Gor Mahia, Kaseke kufungua akaunti ya magoli, lakini Kamusoko kuibua kizaazaa. Ni cha namna gani na kwa nini ameibua hicho kizaazaa, katika mazingira gani? Ukipata undani wa ili kupata undani wa habari hiyo unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Lakini habari nyingine tena ambayo imechukua nafasi katika nakala ya gazeti la Mwanaspoti ni ile ambayo inahusiana na klabu ya Simba kwa namna ambavyo imeendelea kujinoa nchini Uturuki. Sasa kwa namna ambavyo imeendelea kujinoa, gazeti la Mwanaspoti limefanya uchambuzi kuangalia ni namna gani kikosi hiki kilivyo imara na watani zake Yanga wanapaswa kujiandaa zaidi katika maandalizi ya kuelekea ligi kuu itakayoanza hivi karibuni. Kwa upande wa kimataifa ni klabu ya Arsenal. Mwanaspoti pia limejaribu kuchambua klabu hii ya Arsenal na namna ambavyo wamejizatiti kuweza kukabiliana na ligi kuu ya Uingereza kwa msimu ujao ambao utaanza hivi karibuni. Sasa ni baada tu ya kuweza kupata ushindi wa magoli 5 dhidi ya PSG. Zaidi hapo ni kutakie asubuhi njema na uendelee kutazama vipindi vingine vyote vinavyoendelea hapa MCL Digital. Nikutakie usomaji wa magazeti ya Mwanaspoti, Mwananchi pamoja na Thecitizen. Lakini pia uendelee kufuatilia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii na usiache kusubscribe katika channel yetu ya YouTube MCL Digital.